Ni mrefu, tukiupanga hivi utatoka hapa mpaka Kizimkazi. Kwa hiyo kuuelezea ni mrefu sana. Sina shaka na kazi niliyokupa, najua utakwenda kushirikiana na tume, fanye kazi nzuri kwa mahakama yetu. Hongera sana ndugu zangu. Tunapopata nafasi kama hii na kwa hali ya dunia ilivyo, siachi kuzungumza mambo yanavyoendelea duniani na athari zake kwa nchi yetu. Nilidokeza kidogo siku ya msiba, lakini ile haikuwa siku ya kuzungumza makubwa sana ya haya. Lakini leo naomba nitumie fursa hii tena nizungumze kidogo kuhusu hali ile. Hali tumeiona imeleta athari kwa ulimwengu mzima. Wiki iliyopita hapa nilikuwa naangalia, narushiwa bei za mafuta kwa nchi mbalimbali ulimwenguni. Nikaona Europe bei zilivyopanda ni euro 6,000 kwa lita moja. Marekani dola 8,000 kwa lita moja. Ukija huku kwetu Afrika mambo yako juu. Kuna nchi ambazo tayari zimeshawapa watu wao ruhusa kufanya kazi majumbani, kusiwe na movement za magari kwenda maofisini na kurudi. Lakini kuna nchi ambazo kwa kiasi kikubwa zimepunguza matumizi ya mafuta na wana upungufu wa mafuta. Leo tumeamka na neno la faraja. Neno la faraja kwamba angalau pale Hormuz sasa ukiongea nao vizuri wale jamaa, vimeli vinapita pita, kwa hiyo inatupa hope kwamba meli itapita. Na kwa ile kuruhusu tu meli za awali za Ufaransa, za Japani, za wapi, kidogo nimeona bei ya mafuta imeshuka kidogo. Sasa hii inatupa matumaini, lakini vivyo vivyo hatumjui yule jamaa naye anavyoamka. Anavyoamka ndio dunia inavyocheza hivyo hivyo. Kwa hiyo nimesema niligusie kwamba tuna hiyo crisis. Ndani ya serikali tuna matumizi makubwa sana ya mafuta. Magari ni mengi, safari zetu ni nyingi. Niwaombe sana tuanze kupunguza matumizi ya mafuta. Tunaanza kupunguza matumizi ya mafuta. Nami naanza na ofisini kwangu. Ninapotembea, maafisa wote wakubwa wote na magari yao nyuma wananifuata. Kuanzia sasa ninapokwenda kokote, wote nitawaingiza kwenye kibasi kimoja. Msafara utakuwa eskoti yangu ya polisi na yangu na gari ya akiba nyuma. Wanaobakia wote nawaingiza kwenye kibasi kukata matumizi ya mafuta. Kwa hiyo ninaomba nanyi katika maeneo yenu tukate matumizi ya mafuta. Lakini kwa sababu nazungumza hapa na wananchi wananiona, kaniongee na wananchi kwamba upandaji wa bei ya mafuta mara zote unakwenda na upandaji wa bei za bidhaa. Sasa kwanza niongee na wafanyabiashara kwamba kwa zile bidhaa ambazo tumezinunua muda mrefu na ziko maghalani, basi tuangalie jinsi ya kuadjust bei na isitumike fursa hii ya kupanda kwa mafuta na kuweka bei za bidhaa kubwa kuliko zinavyopaswa kuwa. Lakini wananchi pia, kuna bidhaa ambazo zinaingia kipindi hiki ambazo zimekumbana na msukosuko huu, bidhaa zitapanda bei. Niongee na wananchi kwamba haya si mambo ambayo serikali imesababisha, ni mambo ambayo yana ulimwengu mzima, ulimwengu mzima. Na hapa kwetu nilianza kutaja bei za mafuta kwa nchi mbalimbali. Hapa kwetu Tanzania bei ziko chini ukilinganisha na majirani zetu wote waliotuzunguka, pamoja na wengi wao kupunguza kodi kwenye mafuta, lakini bado Tanzania bei yetu iko chini kuliko wengine. Kwa niwaombe sana wananchi tuwe watulivu kipindi hiki na tuendelee kuomba kama nilivyoomba siku ile kwamba hili jambo liende kuisha, vita hii ya Irani, Israel na Marekani iishe, ili flow au mwenendo wa biashara na meli za mafuta na meli za bidhaa uende kama kawaida, ili tuishi maisha yetu ya kawaida. Lakini kwa sasa hivi niombe sana wananchi wawe watulivu, wawe wastahimilivu. Sisi kama viongozi wa nchi mbalimbali tunajitahidi kunyanyua sauti zetu, kuzungumza na wenzetu, kushawishi wenzetu, vita hii imalizike Ili maisha ya wananchi yarudi kuwa ya kawaida. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi kwa watulivu, hili si jambo ambalo limesababishwa na serikali yetu, lakini jambo lililoathiri ulimwengu mzima. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwapongeze wote walioteuliwa na niwatakie kazi njema. Jicho langu liko karibu nanyi, nitawatizama kwa karibu zaidi. Napenyezewa hapa bei za mafuta. Nilisema elfu ni mamia. Kwa mfano Europe ni 600, ni 600 na dola 800 kwa Marekani. Sasa dola 800, alafu euro 400 kwa leo na dola 600 kwa leo. Na sio 4,000 na 6,000, nimerekebishwa. Kwa hiyo habari ndo hiyo, na wale wanahabari mlokuweko rekebisheni hiyo. Msije mkaenda mkasema rais kasema 8,000. Nimesharekebisha 600 na 800. Na kwa leo ni 400 na 600. Na probably hapa kwetu kwa taarifa za wizara nimeambiwa kidogo, lakini bei zimeshatangazwa. Tukitangaza kipindi kijacho huenda tukarudi chini na bei zetu pia. Lakini juu ya hivyo sisi tuko vizuri kuliko wenzetu. Tuko vizuri na stock, tuna uhakika wa miezi mitatu, na ni matumaini yetu kwamba chini ya miezi mitatu haya mambo ya kugongana huko kwa wenzetu yatakuwa yamemalizika. Kwa hiyo tuko salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kazi.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion. Sasa.